Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hapa ni Dodoma. Jina langu naitwa Alhaji Othman Hoti, ni afisa mipango katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana. Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amefanikisha zoezi hili kubwa la kuwawezesha wajasiriamali leo katika mkoa wetu wa Dodoma. Shukrani za pekee zimfikie Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Leo tuna vijana karibu 40 nchi nzima ambao tumewapatia vitendea kazi hivi kwa ajili ya kuwasaidia katika maisha yao. Wamepewa shilingi 300,000 kila mmoja wao, lakini pia wamepewa na kitendea kazi cha namna hii ambao wataweka biashara yao ndogo ndogo na kuimarisha na kuboost maisha yao. Jambo la pekee ambalo halijawahi kutokea katika nchi hii ya Tanzania ni kwamba vijana hao wamepewa pesa hizo, lakini pesa hizo ni non refundable. Kwa Kiingereza tunaziita grants. Huu ni msaada au ni pesa ambayo mtu anapewa lakini huirejeshi. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana amefanya zoezi hili kwa hawa vijana wetu katika nchi yetu ya Tanzania, na mimi leo hapa ndo namwakilisha yeye katika kuwapatia vitendea kazi hivi. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Mufti, nadhani hili jina la dokta, kwa kuwa amefanya mambo makubwa katika jamii hii, mimi nahisi sasa hivi aende katika uprofesa. Anaondoa matatizo makubwa ya jamii, anaunganisha Waislamu, na elimu yake ni kubwa na ni mtu mzima ambaye busara na hikma zake sasa zinatawala Tanzania nzima na mpaka nchi za jirani na mahali kwingi katika dunia hii wanafata nyendo zake. Shukrani zingine zimwendee Sheikh Arif Suria ambaye ni mkurugenzi wa Dawa na Tablighi, ambao kila wakati Mheshimiwa Mufti wa Tanzania humwagiza na kufanya yale ambayo Sheikh Arif, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anahitaji kwa wananchi na kwa Watanzania kwa ujumla. Mpaka hapo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha na zoezi hili, tumewagaia wale wahusika na wanufaika. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa kweli tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia neema hii, na tunawaombea dua ya kheri wale ambao wameliwezesha hili, kwani tunaamini ni watu wachache ambao wanaweza kulitenda kama hili ambalo wamelifanya. Kwa kipindi tulichonacho, kumpata mtu ambaye anaweza akakuwezesha akakupa pesa pamoja na vitendea kazi kwa ajili ya kuboresha uchumi wako, jambo hili ni muhali sana. Watu kama hawa ni wachache katika ulimwengu. Kwa hivyo bila shaka yoyote tunatumai kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ambao wamejitolea fadhila hii na mambo haya, Mwenyezi Mungu atawapa badala ambayo ni bora zaidi. Nasi tunawaombea, tunawaambia jazahumullahu khaira kwa hichi ambacho wametujalia, wa barakallahu fihim insha Allah. Ama hakika nasema ni jambo la kipekee kabisa, na sijapatapo kuona taasisi ambayo inawapa watu msaada wezeshi, bali wengi hutoa misaada ambayo ni ya kutumia siku moja mbili, mtu anamaliza na baada ya hapo anaendelea na shida zake. Lakini hawa wamekuwa ni wenye kufanya jambo la kipekee, wametoa msaada ambao ni wezeshi. Kama mtu atatendea kazi kikamilifu hichi alichopewa, inaweza ikawa ni sababu ya kumkwamua kimaisha. Na bila shaka yoyote wamefuatiza mwenendo wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani kuna mtu alimuomba msaada, Mtume akampatia shoka ili aende akafanye kazi. Kwa hivyo Mtume kumpa mtu shoka ni kutaka yule mtu asije tena akaomba kwa mara ya pili, ajiimarishe kiuchumi na yeye awe ni sababu ya misaada kwa wengine. Kwa hivyo jazakumullahu anna khairal jazaa fi dunya wal akhirah wa barakallahu fikum insha Allah. Na tutakuwa ni si wenye kutambua fadhila ikiwa hatuto wathamini wale ambao wamesimamia zoezi hili kikamilifu mpaka kutufikia mikononi matoroli haya kwa usalama. Kwa mkoa wetu wa Dodoma tunamshukuru sana msimamizi mkuu wa taasisi ya Khidmatul Umma Bwana Alhaji Uthman Hot kwa kazi aliyoifanya na nidhamu aliyoiweka ambayo Imejalia tukapokea matololi yetu kwa usalama. Laiti kama ingekuwa kila mmoja anapokea yeye mwenyewe, bila shaka kungekuwa kuna changamoto, lakini mashallah akafanya usimamizi mzuri mpaka tumeweza kupatiwa haya matololi yetu mikononi. Hivyo tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie moyo huo huo, moyo wa upendo wa kuwasaidia watu na kuwanufaisha watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kheri katika hili, ampe kila la kheri ambalo tunalijua na tusilolijua, na mkinge na kila la shari tunalolijua na tusilolijua. Jazahullahu anna khairal jaza wa barakallahu lahu insha Allah.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tumepokea mzigo wetu huu, tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi na kiongozi wetu Maalim Hoti, mzigo wetu ametusafirishia mpaka hapa Dodoma, uwanja wa Jamhuri. Tumeupokea vizuri na kama mnavyoona harakati zinaendelea, kila mmoja amefika hapa, hakuna tatizo lolote, kila mmoja amepokea toroli lake vizuri, ni kuanza kazi kama ilivyopangwa. Tunashukuru kwa hilo, na kazi kama mnavyoziona zimepangwa hizi zinaendelea kwenda kuwakilisha huko mitaani, na kila mmoja anaona matoroli na mivuli yetu hii. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, alhamdulillah. Allah wajalie kheri na sisi tujalie kheri katika harakati zetu hizi. Allah wawezeshe zaidi mwakani waone zaidi ili jambo, Allah wafanikishe, watoe zaidi ya hapa, na Allah wajalie kheri, awalipe malipo ya kheri yanayostahiki.
Sema nilikuwa naweka vitu vyangu chini, sasa hivi
Viona hivi vitu vyangu vilikuwa vinawekwa chini, na hichi ndo kilikuwa ndo kitendea kazi changu kwa kweli. Hii ndo ilikuwa gari yangu hii kwa kweli. Lakini na sasa hivi namshukuru Mungu, ili toroli litanisaidia sana. Nitakuwa natembezea mwenyewe humu, vitapanda thamani vitu vyangu kwa kweli. Na nimepewa 300,000, namshukuru Mungu, zitanisaidia vizuri kupanga mzigo. Kama mnavyoona mzigo huu haujajaa hapa, linatakiwa lijae mzigo angalau mtu mteja akiona pawe na panavutia, vitu vikiwa vingi vinavutia kwa kweli. Baada ya kupokea hapa natarejea kufanya kazi. Allah niwezeshe, anifungulie riski zaidi, niweze kupata mafanikio katika maisha, saidie na wengine ambao wako nyuma yangu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Bila kusahau shukrani tumpelekee naye Mheshimiwa Mufti kwa jitihada zake alizozifanya mpaka mzigo huu kutufikia sisi walengwa bila kutujua, hajawahi kutuona, na akafanya jitihada zake zikawafikia walengwa. Kama mnavyoona hivi vitu vyote hivi nilikuwa natembeza mimi kwa miguu, na hapa nimefika navyo, maana muda wote nakuwa naranda navyo kwa miguu. Kwa hivyo njoo uchukue dude lako, nimekuja na vitu vyangu. Tunashukuru sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mimi ni mjasiriamali wa mkoa wa Dodoma. Naishukuru sana ofisi ya Mufti kwa msaada waliotujalia. Tumepewa 300,000 pamoja na mkokoteni na mwamvuli wake kwa ajili ya kuendeleza biashara zetu ndogo ndogo. Alhamdulillah, tunashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jumanne Saidi, tukiwa hapa Dodoma. Tunamshukuru Mheshimiwa Mufti, tumepokea vifaa kutoka katika ofisi yake, tumekabidhiwa hapa Dodoma kwa ajili ya kujiendeleza ujasiriamali insha Allah. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri na ampe umri mrefu mufti wetu. Lakini pia tunamshukuru pia kiongozi wetu Othman Hoti kwa kuweza kutukabidhi vifaa vyetu kwa ukamilifu, na vyote vimekuja vimekamilika na kila mmoja amepata. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu wote na awazidishie na wazidi kuendelea kutupa mawazo mbalimbali na kutusaidia katika masala, kutushauri katika biashara zetu. Na mwakani pia ikiwezekana Allah azidishe wale tulikuwa tumepewa sasa hivi wazidi kuwa wengi zaidi kuliko hawa sasa hivi insha Allah. Ofisi ya Mheshimiwa Mufti imetupatia mitaji takriban kila mmoja amepata 300,000. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika maisha yetu, hatujawahi kuona, hasa mimi sijawahi kuona kupewa 300,000 na toroli juu na mwamvuli kutoka katika ngazi za taasisi za kidini tofauti na hii ofisi ya Mufti. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, amzidishie sana na ampe hekima na azidi kutupambania sisi vijana na wazee ili waweze kujikwamua katika uchumi insha Allah. Basi kwa hilo alhamdulillahi rabbil alamin, tunashukuru.
Tunashukuru sana kwa msaada wenu.
Mufti hana ubaguzi. Zawadi zenu tumezipata. Kwa hiyo tunashukuru, mtuletee na vingine zaidi na zaidi.
Ofisi imewapa kiasi gani?
Bado tuna ofisi imetugaia 300,000 na toroli, mwamvuli,
Vyote hivi kwa ajili ya nini?
vyote kwa ajili ya tufanyie biashara.
Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unatoa wito gani katika jamii? Katika taasisi zingine za Kiislamu?
Tuwe na ushirikiano wa wajali na wengine na kuna wengine bado wana uhitaji mwingi.
Ndio. Jina?
Jina naitwa Sada Juma. Naishi Pagala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine, kama hapo awali nilivyojaribu kusema, Mheshimiwa Mufti anafanya juhudi kubwa katika kuhakikisha jamii ya Kitanzania inapata maendeleo. Analeta umoja na mshikamano baina ya Waislamu na taasisi zao. Lakini pia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kama nilivyosema, mimi natamani sasa hivi aende katika ngazi ya uprofesa, kwa sababu anatatua matatizo makubwa ya jamii hii. Udaktari awaachia wadogo wadogo hao. Awaachia wadogo wadogo ambao wanafuatafuata nyendo zake kidogo, lakini kwa hatua ambayo imefikia sasa hivi ni profesa. Profesa ndio inamfaa zaidi, kwa sababu yote makubwa ninayoyaona mimi sijawahi kuyaona kwa mufti yoyote ambaye amewahi kutangulia baada yake yeye. Sasa tumuombee sana dua Mheshimiwa Mufti, Mungu ampe afya njema ili aendelee kuutumikia Uislamu na nchi yetu kwa ujumla wake. Lakini pia kupitia nafasi hii au muda huu hapa, tunatoa wito wale ambao wote hawajui Korogwe kinafanyika nini. Kuna maulidi kubwa ya kitaifa ambayo mwenyewe Mheshimiwa Mufti inafanyika pale nyumbani kwake kwa Mndolwa. Mimi mwenyewe niko njiani, muda si mrefu nitaondoka hapa kwa ajili ya kwenda kushiriki shughuli hiyo kubwa ambayo inafanyika pale nyumbani kwake. Tukamsapoti Mheshimiwa Mufti na Sheikh mkuu wetu wa Tanzania katika hafla yake hiyo kubwa ambayo itafanyika pale nyumbani kwake kwa Mndolwa, Korogwe, Tanga. Baada ya hapo nitamuita shekhe wetu hapa, Shekhe Ibrahim, aje afanye dua ya mwisho kwa ajili ya kuwaombea wale wote, akiwemo Shekhe Arif Suria, mwenyekiti wa Khidmatul Umma Tanzania, ndugu yetu Sheikh Nazir Bachu ambaye amewezesha kufacilitate yale yote ambayo yanafanyika ndani ya taasisi hii, lakini pia na wale wote ambao wamenufaika na msaada huu ambao ni wajasiriamali wa hapa mkoa wetu wa Dodoma. Namuita Sheikh Ibrahim ili aweze kufanya dua ya mwisho inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma la na'lam, wa na'udhu bika minash sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma la na'lam. Allahumma inna nas'aluka min kulli khair sa'alaka bihi abduka rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa na'udhu bika min kulli sharri ista'adha minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allahumma in qadayta lana qada'an faj'al 'aqibatahu rushda. Allahumma in qadayta lana qada'an faj'al 'aqibatahu rushda. Allahumma man ahsana ilayna fajzihi ahsana aljazaa fi dunya wal akhirah wa barik fihi. Allahumma inna nas'aluka an tunzila alayhi barakatin minas samai wal ard. Allahumma in kana albarakati fi samai fa'anzilhu alayhi, wa in kanat fil ardi fa akhrijhu ilayhi ya rabbal alamin. Fa inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Waghfir lana maghfiratan min indika fa innaka anta khairul ghafirin, warhamna rahmatan min indika fa innaka anta khairur rahimin, wansurna ala al-a'da'i wal ashrar fa innaka anta khairun nasirin, wahfadhna min kulli sharri Wa min kulli dhi sharri wa min kulli sharri wa ahlihi fa innaka anta khairul hafidhin. Allahumma inna na'udhu bika min kulli sharri wa ahlihi, na'udhu bika min kulli sharri wa ahlihi, na'udhu bika min al-ain wa na'udhu bika min al-hasad wa na'udhu bika min as-saharat. Allahumma inna na'udhu bika min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa na'udhu bika min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Ewe Allah uliyeumba mbingu na ardhi, tunakuomba ya Allah kama vile ulivyotuamrisha, na tunayakini kwamba utatujibu kama vile ulivyotuahidi. Tunakuomba ushushe baraka kwa hao ambao wametufanyia ihsani. Tunajua kwamba hakuna anayeweza kuyafanya haya ya kutoa msaada huu ambao ni wezeshi, isipokuwa wao wametekeleza haya kwetu. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuwaombea dua la kheri kwako. Tunakuomba Allah uwape mbadala ambao ni bora zaidi katika yale ambayo ni yenye kuwafurahisha. Allah jalia afya katika miili yao, jalia baraka katika maisha yao, mbariki mufti wetu, mtilie taufiki katika yale malengo ambayo anayakusudia kuyatimiza, aweze kuwanufaisha Waislamu wengi na mfungulie milango ya kheri. Anapoenda kuomba msaada wote, basi Allah subhanahu wa ta'ala tia taufiki aweze kukubaliwa. Lakini pia msimamizi na mkurugenzi wa taasisi yetu ya Khidmatul Umma, mtie baraka, muhifadhi, mjalie la kheri, mkinge na kila la shari, mjalie siha, msamehe pamoja na wale ambao wamemzunguka katika familia yake. Bila kusahau kiongozi wetu katika mji wa Dodoma, Sheikh Othman Hoti, Mwenyezi Mungu mtie baraka, muhifadhi, myasirie yale ambayo ni ya kheri, mkinge na kila yale ambayo ni ya shari. Pale ambapo kumefungwa basi ya Allah fungua, na pale ambapo kuna uzito basi ya Allah tia wepesi. Tunakuomba ya Allah ya Karim kwa majina yako matukufu, na tunakuomba kwa sifa zako zilizo za juu, utupokelee maombi yetu haya kama ulivyoahidi. Wala haula lana wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma washfi mardha al-muslimina fi kulli makan wa man mata minna aw min ahad min ikhwanina al-muslimin faghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu wa naqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas waghsilhu min khatayahu bil ma'i wa thalji wal barad birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hapa ni mwisho wa zoezi letu, lakini baada ya kufika mwisho wa zoezi letu kuna maelezo machache ambayo nataka kuyasema ili kuweka umuhimu wa jambo hili. Hii taasisi mimi namshukuru Mungu niko nayo zaidi ya miaka 6-7 huko nyuma, na tumefanya mambo makubwa kwa watu wengi mbalimbali. Kama mnasikia kuna wajane, mara nyingi tulikuwa tunawahudumia kipindi kile cha Ramadhani na hata sio cha Ramadhani, kwa vyakula na mambo mbalimbali. Huko Chemba, wapi, mafuriko Rufiji, inatoka misaada mingi sana. Lakini sasa hivi taasisi imeelekeza nguvu kwa vijana, kwa maana wajasiriamali. Wameona wawezeshe ili at least na wao wawe na maisha mazuri kama watu wengine. Sasa kwa sababu hiyo sisi kwa Dodoma tumepata faida kubwa sana. Nilipokuwa naipiga picha baadhi ya watu na kupeleka majina, alhamdulillah kila mmoja ameweza kupatiwa kile shilingi 300,000 ya mtaji pamoja na kitendea kazi kama hiki. Sasa maelekezo ya kule wanasema kwamba hiyo pesa sio ya kurudisha, hutorudisha, ni ya kwako na maisha yako na familia yako. Na unapoendelea kufanya vizuri, basi taasisi hii itaendelea kukufanya nini? Kukuhudumia. Sasa mimi nimeona nitengeneze njia nzuri ya kuendelea kufanya mawasiliano baina yenu nyinyi na taasisi ili muendelee kunufaika. Mnapoendelea kufanya vizuri, mnatoa taarifa, mkishatoa taarifa mnaendelea kupata pesa zaidi. Taasisi inaendelea kuwawezesha. Hili jambo mimi toka nimekuwa na taasisi mbalimbali sijai kuona. Unakopesha unarudisha. Hii unapata hii pesa unaitumia, unaendelea kuongezewa. Unaonaje hapo? Hawa watu wanafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Wanafanya biashara na Mwenyezi Mungu na hawataraji malipo wala hawataki sifa kutoka kwa watu. Isipokuwa sisi tunayafanya haya kwa lengo la kuonyesha tu tumefikisha, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapewa vitu vya namna hii, wanagawana na ndugu zao na familia zao, wananyamaza. Kesho msaada tena hauwezi kuja. Lakini sisi tunapewa hivyo vitu na tunavifikisha kama vinavyotakiwa. Mheshimiwa Mufti anaona, jamii inaona, Sheikh Arif Suri anaona, Nazir Bachu anaona, na wadau wote wanaohusika na vitu hivi wanaona. Kwa Kwa hiyo sisi tunaomba mtuwie radhi kwa usumbufu ambao tumewasababishia kuwaleta huku kwa ajili ya kufanya jambo hili, lakini lengo letu ni zuri sana. Kwa hiyo kuna grupu ya WhatsApp nimeiunda na nimeita jina Khidmatul Umma, kikundi cha uchumi cha mkoa wa Dodoma chini ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kwa hiyo kwa wote ambao hawana WhatsApp, wenye WhatsApp tuendelee kuwasiliana na nitaendelea kuwatumia linki mjiunge. Wale ambao hawana, kwa mitaji ambayo mnayo msinunue simu za WhatsApp kwanza kwa sasa. Imarisheni uchumi wenu, mtakapokuwa mmekaa vizuri mtanunua hizo simu. Au hata kama una simu ya ndugu yako basi tupe, uwe unapata tu, tunapata mawasiliano baina yetu sisi na wewe. Kama Mpemba tayari kashaweka bidhaa yake hapa na kazi imeendelea. Mama Samia anasema kazi ifanye nini? Inaendelea. Sasa kwa hiyo na nyinyi mkafanye juhudi, mtupigie picha, mtutumie kwenye ile group ili na mimi tuendelee kuwasilisha kule. Ukiwa unaendelea kufanya hivyo, unavyopata faida nyingi, basi wale kule wanaendelea kufurahi na wanaendelea kukuletea misaada mingi zaidi. Baada ya kusema wa ilahuna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Mshukuru Allah na tunamshukuru sana Sheikh Hoti kwa mzigo wetu kufika salama na amani, kutuwakilisha, kutupiga picha mpaka zikafika huko na tukaenda tukafanikisha jambo letu na mzigo wetu akausafirisha salama na amani, tukaupata bila tatizo lolote. Hilo kwanza, swala hilo tunamshukuru Allah, swala la uaminifu kwa kweli. Tunamshukuru Allah amzaidishie Sheikh Hoti. Allah amzaidishie sana Sheikh Hoti katika masuala hayo ya kusaidia vijana, kwa pamoja na vijana, kuweka vijana karibu, kwa sababu vijana ni taifa la kesho. Vijana wanakuwa santemu, wanasambaa sambaa mitaani bila jambo la msingi. Kwa hivyo hili jambo la kuangalia ujasiriamali pia ni jambo zuri sana. Tunashukuru sana kwa hilo. Allah amzidishie mwalimu wetu Sheikh Hoti.